Karibu kwenye meza ya kiburudani. Hapa tunakutana kwa ajili ya kupiga zile stories za kiburudani ambazo zimehappen na kuchomoza na kumake headline. Hii ni Cawabe Entertainment, au sio bana? Lakini Wanyamwezi tuko tayari kabisa kwenye Cawabe Media kwa ajili ya kuzidadavua taarifa za kiburudani. On the microphone Abu Bakri mwana wa Juma, Juma Abu Bakri, and this how we do. Tuanze moja kwa moja kwa Simba la Masimba Dangote. Ebadi yaya kibane bane mwisho kilwe na nyenyere, msikibane bane. Najua kwamba leo kuna jambo zito kabisa kule nchini Nigeria ambapo inakuwa ni ndoa ya Jux pamoja na Priscilla, sherehe ya kitamaduni na mastaa mbalimbali wamefurika kule kutokea hapa Bongo, kina Ommy Dimpoz wako ndani, kina Billnass, kina Nandy, au sio bana, kina Sallam SK, kina Divoice na wengine Kibwena. Lakini babu kubwa zaidi ni Diamond Platnumz, naye yupo ndani ya mjengo kule Nigeria na tayari kashatua kwa ajili ya sherehe hiyo ya kitamaduni. Utakumbuka mara ya kwanza ndoa ilifungwa kisirisiri mwezi Februari pale Mbezi Beach pale kwa Zena, ambapo ni mtaani kwake na Jux, na hiyo sherehe ilihudhuriwa tuna mastaa ambao walikuwa around pale, kina Billnass, kina Mario, kina Abba, kina Uwezombe, kina Mondi wenyewe na wengine Kibwena. So sasa hivi inakwenda pia kwa sherehe ya kitamaduni ambayo itaanzia pale nchini Nigeria, and then mwezi wa 5 sherehe itakuja kufanyika pia huku Tanzania, nazungumzia 255. So Diamond, kitu ambacho mashabiki wamesurprise kutoka kwa Diamond ni namna ambavyo movement zake anazozifanya. Diamond ametoka hapa Bongo na private jet, yani ndege binafsi, kwenda nchini Nigeria kwenda kwenye sherehe hiyo ya Jux. Na tumemzoea Diamond akitoka na ndege binafsi huwa anaenda kwenye show, au sio? Utakumbuka vizuri hata Ghana pia alienda kwenye show na ndege binafsi na vitu kama hivyo, ile kwenye ile birthday ya tajiri pale wa Ghana, nazungumzia Richard, na penginepo kwenye safari nyingi sana, kwenye show nyingi sana zikiwa mikoani hapa hapa nchini anaenda na private jet, hata ikiwa nje ya nchi pia anaenda na private jet. Lakini imekuwa imewasurprise watu pia kumuona Diamond. Hii ni harusi, sio kwamba anaenda kupiga show, bali ni harusi ambayo ya rafiki yake tu Jux, lakini ameenda na ndege. Yes, hapa ndo tunaamini kwenye masuala mazima ya brand. Kusema kweli, kwa hapa Mondi kapiga hatua, kawazidi mbali kabisa wasanii wengine, kwa sababu angekuwa msanii mwingine tu, si hapo tu Nigeria, na afu naenda kwenye sherehe, siendi kwenye show, acha tu niende na leo na ndege tu ya abiria. Lakini Diamond ukiangalia kwanza ule private jet, kwanza ukiangalia tu kwa nje unaweza kusema hili ni ndege la abiria, jinsi ambavyo ilivyokuwa kubwa, kwa sababu mara nyingi sana huwa ndege ambazo anashare nazo zikodi ni ndege ndogo ndogo, lakini ile ndege ukiangalia ni ndege kubwa ambayo unaweza kusema kwamba hili ni la abiria kabisa, lakini limekodiwa maalum kabisa kwa ajili ya kuwapeleka nchini Nigeria. Hiyo ndio brand ambayo Diamond Platnumz aliyoitengeneza mpaka sasa hivi wasanii wengine wanashindwa kuimatch, kwa sababu anaenda tu Nigeria na ni kwenye sherehe tu, lakini kachukua ndege binafsi, and then kule sio kwamba anaenda kupata hela, yani kama hapo katoa hela kule aende kupata hela, lakini anajua kujiset kwenye brand. Na ndio maana kwa sasa hivi ukitaja wasanii ambao kwa sasa hivi Afrika mtu ambaye anajua kujibrand, huwezi ukaacha kumtaja Diamond Platnumz, kwa sababu hata ukitembea kwenye peji yake sasa hivi hakuna vitu vya ajabu ajabu ambavyo anavyoposti. Vyote vitu ambavyo anavyoposti ni vitu vya maana sana. Unakutana pale mtu ameposti leo mara yuko kaenda huku, kaenda Ghana leo, kesho kaenda Ivory Coast. Yani unakutana na posti hizo yani za ma private jet mengi sana, mara kaenda Dodoma huku na vitu kama hivyo, unakutana hizo posti. So kwa kitu ambacho anachokifanya Diamond, kuna wasanii wa hapa Bongo wanashindwa kukifanya, afu A-list, jambo ambalo linakuwa sio sahihi, wanatakiwa wakiige mfano ambao wanaofanya Diamond kwenye movement zake ambazo anazozifanya, kwa sababu ndo brand yako inaanzia hapa. Ndio maana sasa hivi value ya Diamond kila siku inakuwa siku moja baada ya siku nyingine, kwa sababu ya hiyo kitu ambayo amejisetia, au sio? Kwa hiyo kwa hapo mimi nampa shout out sana mkubwa, nazungumzia Diamond Platnumz. Kweli anawapa somo kabisa wasanii wenzake, tunatakiwa tufanye hivi, tunatakiwa tufanye hivi, ukienda sehemu fulani unatakiwa ujibrand hivi hivi na hivi. Lakini the way angalia anavyoenda pale kupanda ndege kwanza, namna ambavyo magari yake yalivyomsindikiza pale, kuna kina Rolls Royce ambao kila siku huaga anamsindikizaga, liko pale limetulia pale la blue pap, anashuka mtu mzima anaingia ndani na magari mengine yamemsindikiza, au sio, anaingia ndani na vitu kama hivyo. Lakini angalia mapokezi ya nchini Nigeria, Diamond Platnumz alivyopokelewa Nigeria. Amefika tu pale, ametua Nigeria, amepokelewa na moja kati ya gari kali sana, anazungumzia convoy.
Kaingia ndani mule na sio kupokelewa tu, na msafara kabisa, yani kama vile ni mtu fulani hivi, yani analindwa kabisa na maaskari kule nchini Nigeria. Ametua kwenye ndege and then ameingia kwenye gari convoy, mdogo mdogo ana move, anaenda eneo husika. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya standard ambayo Diamond ameiseti kwa yeye kwa sasa hivi, na ndio maana sasa hivi Diamond ukimtoa Tanzania kumpeleka nje kwenye show yako, lazima uandae mabilioni ya hela kwa ajili ya kumlipa yeye usafiri na vitu vingine kibwena. Na tunaona ameondoka na kina Ommy Dimpoz, kina Dvoice, ambayo Dvoice amekuwa anafanya naye movement mara nyingi sana kwenye mikoa mbalimbali, especially kwa hapa Bongo amekuwa anazunguka naye sana Dvoice kipindi ambapo labda Diamond ana show, huwa anazunguka naye kwa ajili ya kumuonesha nini msanii anachotakiwa kukifanya. So big up sana kwa Simba la Masimba, nazungumzia Diamond Platnumz, manake kuna wengine hiki kitu wanashindwa kukifanya, lakini yeye anasema mimi naweza kukifanya. Kwa hiyo wasanii kama wasanii wengine wa Bongo natakiwa muchukue maujuzi hapa kutoka kwa Diamond, kwa sababu amewapiga mbali sana. Hata tukilinganisha Diamond juzi kali tu hapo alipokuwa kule Ghana amelipwa hela nyingi kuliko hata Davido kwenye ile birthday ya ule tajiri wa Ghana Richard. Amelipwa takriban bilioni 1.5 wakati Davido amelipwa bilioni 1.3. Unaona, lakini angalia hata pale wasanii wa pale wa Ghana ambao wao walilipwa hela ndogo zaidi kuliko Diamond Platnumz ambaye ndo alikuwa msanii kinara, kina Shatta Wale, mpaka wakaanza kulalamika wakazisusia zile hela wakazirudisha. Kwa sababu gani? Ni brand ambayo ameiset kwa sasa hivi kutoka hapa nchini Tanzania. Shout out sana, watu wanapata darasa sana kutoka kwako mkubwa, nazungumzia Simba la Masimba Dangote. Lakini tukiachilia mbali na hapo kwa Simba la Masimba Dangote, turudi kwenye harusi yetu ya Jux pamoja na Priscilla, sherehe ambayo inakwenda kufanyika hii leo. Unaweza ka drop comment yako juu ya hii sherehe. Je, unatarajia kuona ni sherehe ya aina gani? Kwa sababu mimi naweza nasema kwamba hii itakuwa ni moja kati ya sherehe kubwa sana kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu wa 4 kwa Afrika hapa ya mastaa kufanyika. Itakuwa ni moja kati ya sherehe kubwa. Hii sherehe ya Jux pamoja na Priscilla inakwenda kuipita sherehe ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki kutokana na namna ambavyo ilivyoandaliwa, lakini pia namna ambavyo watu wanavyoenda pale, watu wanaoenda kusherehekea ile sherehe wanakwenda kujumuika nao pale. Hamisa Mobetto na Aziz Ki wao, yani vitu walienda navyo haraka haraka, ndoa wakafunga sherehe ikafanyika haraka haraka. Lakini Jux mwezi wa pili wameanza pale, mwezi wa 4 hapa sherehe ya kitamaduni, mwezi wa 5 anakuja hapa Bongo kumalizia sherehe. So ni big up sana. Nasema hii ndoa ya Jux na Priscilla inakwenda kuvunja rekodi ya ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, kwa sababu watu wamejipanga, watu wamejiandaa. Kama unabisha comment hapo chini hapo kwenye Cawabe Media. Na hii ni Cawabe Media, endelea kuenjoy kwa ajili ya kupata habari mbalimbali za kiburudani ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bye bye.